Ni sherehe kubwa iliyofanyika Lokichar kwa kustaafu kwa Chifu Josephine Ekal. Hata hivyo, wakazi katika wadi hii ya Lokichar waliweza kujitokeza na kuonyesha upendo jinsi chifu huyu alipokuwa akifanya kazi katika wadi hii.
Linasimamia neno na Reformed linasimamia neno. Tunakupatia zawadi hii ambapo ni neno la Mungu, ili wakati silaha ile ingine imeenda chini, silaha ya Yesu inatembea.
Licha ya kukabidhiwa Biblia, hata hivyo alimuhimiza kuendeleza Injili, kwani ni sawa tu na kazi aliyokuwa akiifanya, ila ni kushika wakazi kwa mikono na kuonyesha upendo jinsi alivyokuwa akifanya kazi katika wadi ya Lokichar. Hata hivyo, viongozi tofauti tofauti mashuhuri waliweza kuhudhuria katika sherehe hii. Hata hivyo, katika sherehe hii mama wote aliwahimiza vijana kutokubali kutumiwa na wanasiasa, haswa msimu huu ambapo kura zinakaribia kupigwa.
Vile nimesimama kwa ward ya Turkana Central, Lodwar Township, sina mengi ya kusema kwa sababu sina wale ninatembea na wao hapa. Mimi langu tu ni kusema hivi, vijana muko? Youth muko? Nataka tu kusema hivi, mimi nahubiri amani. Hata ninapoenda kuomba kura, naomba kura ya amani. Mkiwa youth, mwaka huu si mwaka ya nyinyi kununuliwa, kurusha mawe, kurusha matusi kwa sababu ya viongozi. Ninasema hivyo kama mama. Ikiwa kiongozi wa Jubilee amesimama, msikilize, mpe heshima yake, muache aende. Ikiwa kiongozi wa ODM amesimama, msikilize, mpe heshima yake, uache aende.
Ukiwa nani, ukiwa nani, lazima tuongoze tukiweka watu pamoja.
Hata hivyo, Mheshimiwa Lomenen alikuwa na mengi ya kumsifia Chifu Josephine Ekal kwa kazi nyingi alizoweza kuzifanya katika mtaa wa Lokichar na kuacha ukiwa na melemeta na kuwa na hali nzuri na harufu nzuri ya kuvutia.
Kaleso, yeye alikuwa chifu ya watu wote ambao wanaishi Lokichar.
Mheshimiwa James Lomenen ameahidi kwamba endapo atapewa uongozi yuko mbioni kuweza kuongoza jinsi alivyokuwa akiongoza wakati alipokuwa mbunge wa Turkana ya Kusini. Nikiripotia Jamii Radio kutoka Turkana ya Kusini, la kwangu ni jina Silas Rubani, Jamii Radio, kioo cha jamii, Turkana.